Hawa ni Nzera, hawa ni Ngara, hawa ni wapi. Ndivyo tunavyofanyaga hivi.
Amen.
Halafu kwa unaona mkuu, tunafanyaga hivi.
Asante, nimeona.
Sasa labda nilikuwa nasema hivi ili tusiharibu hata wale upande wa pili wakazomea. Nilikuwa namwambia mtunza hazina mkuu hivi leo wakati natoa zaka zangu, nilikuwa namwambia hivi, yeye naona anachukua tu awe anaangalia maeneo majimbo, aende kwenye majimbo, anawaita wale wenye kanda wane, anakaa nao, nao wanawaita wa nini, wa jimbo, wanakaa kiofisi kama ushauri. Lakini ikiwa inatoka tu kila siku hamtoi zaka, wakati wengine wanatoa, utakuta tutaharibu. Nilisema na leo na niliwaambia Wambogo na Wageita kwamba ikiwa inatoka tu hewani itakuja watu wakute tu wamechukua dini yote nchi nzima. Na hii tumefundisha mara hizi, ilitolewa Iringa, watu wakaharibika.
Amen.
Si mimi ni mtunza hazina, wakaharibika. Imekuja ikatolewa Shinyanga tena, watu wakaharibika. Kwa hiyo hata sasa, kwa mfano humu tumo wachungaji, tumo watu washirika wa idara, tumo wanani wanani. Unaweza ukakuta wakaenda kuzungumza. Mimi nimwambia hata leo kwamba nyinyi jambo hili nyeti, tuiteni viongozi sisi wane wane. Fedha hebu tuone mnaona namna hii. Yaani haitakuwa sura ambayo utakuta dini ni mpya itazuka na kutokutoa zaka. Kumbe hayatoa zaka. Yanamuuliza mzee na waandishi wa habari wanapindua. Unakuta tumeharibu kabisa.
Amina. Baba, asante kwa ushauri, tutaufanyia kazi ushauri.
Umemaliza? Hivi.
Naomba basi niseme haya machache, naomba niseme haya machache, tunaelekea kumaliza hivi.
Kanda ya Ziwa Magharibi.
Naomba niseme haya machache. Niyaite tu ni maelekezo maalum kwa maaskofu, wachungaji, waumini wote wa kanisa la AGGCI. Nisome tu kwa haraka haraka hivyo, sababu kesho sidhani kama tuko na muda wa kuyapitia. Ndugu watumishi wa Mungu, halmashauri kuu, baraza la angalizi, kurugenzi zote kitaifa, kanda na majimbo, wachungaji wote na waumini wa kanisa la AGGCI kote ulimwenguni, na wasalimu katika jina la Yesu. Shukrani. Awali ya yote namshukuru Mungu kwa neema na rehema na fadhili zake katika maisha yetu kwa kila paitwapo leo. Ametulinda, ametupiga ya ushindi katika AGGCI, kwani ndivyo walivyofanya waliotutangulia katika imani, yani wale thenashara au mitume wa Yesu Kristo. Ni vyema kila mwana AGGCI awe na mtazamo mpya wa kuwasamehe wote waliotutenda vibaya, kutunyang'anya mali zetu. Kwa kufanya hivi tutakuwa tumetimiza agizo na maelekezo ya Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo aliposema, mtu atakaye kushtaki na kuitoa kanzu yako mwachie na joho pia. Mathayo 5:40 na Luka 6:29 inasema, kupigae shavu moja mgeuzie na la pili, naye akunyang'anyaye joho yako simzuilie na kanzu pia. Mathayo 6:14. Kwa maana ukiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. AGGCI, kwa kufanya hivyo tutakuwa tumempata Mungu wa kweli na tunaishi naye. Kila mwana AGGCI ahakikishe anaisimamia imani ya kweli ya Bwana Yesu. Kumbuke tupo na tunaishi nyakati hizi za mwisho. Manabii wengi wa uongo, mitume wa uongo, watumishi wengine wa uongo wamejitokeza, lakini AGGCI yatupasa kuwa macho na kuisimamia imani ya kweli. Mkikumbuka tunayo misingi 16 inayotuunganisha na Wapentekoste au Assemblies kote ulimwenguni. Ieleweke vema kuwa katiba yetu ya AGGCI ndio inayotupa mwongozo mzuri katika utendaji kazi za kanisa, na katiba hii ndio inayotutambulisha serikalini hata tukapewa usajili. Hivyo basi kila mtumishi katika AGGCI aiheshimu katiba hii na kuitumia au kufuata yote yaliyoelekezwa katika katiba. Katika Biblia kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 2 fungu la 13 nasema, tiini kila mwamriacho na watu kwa ajili ya Bwana, ikiwa ni mfalme, kama mwenye cheo kikubwa, kama maandiko yanavyotuongoza, yatupasa tuwe hivyo, tuitii mamlaka katika Bwana. Mamlaka za kiroho, yani viongozi, Tuzipe utii, kadhalika mamlaka za kimwili, yani serikali, tuzipe utii. AGGCI tunayo mikakati mingi sana ya kiutendaji, na mojawapo ya mikakati hiyo ni pamoja na kufungua kazi mpya matawi ili kuziba mapengo ya hawa walioondoka kwetu. Zoezi hili litaanza mara tu tutakapokuwa tumepewa usajili wetu wa kudumu. Kwa sasa hatutafanya hivyo, tunasubiri tamko au maelekezo kutoka serikalini au ofisi ya msajili, na kesho tutakuwa nao. Kila mwana AGGCI, angalizo hilo, kila mwana AGGCI asichukue maamuzi ya kiutendaji peke yake, bali aushirikishe uongozi ulio juu yake. Kwa kufanya hivi, tutakuwa tumetengeneza draft nzuri ya itifaki au protokali itatuwezesha kwenda hatua kwa hatua au ngazi kwa ngazi. Naombea heri wote mwe na nia ya Kristo ili kupelekea wepesi wa kufanya kazi ya Mungu. Mungu awabariki sana katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikomee hapa kwa leo kulingana na muda, lakini kabla sijaondoka nimwite mkurugenzi, ulikuwa na kitu cha kusema na kisha tutahitimisha. Yashike haya yatakusaidia. Mwisho niseme AGGCI tuko salama, tuko salama. Karibu.
Asante. Bwana asifiwe. Kuna baadhi ya watu wanasema, mama, mbona haurushi Kahama mlichukua? Ingia kwa YouTube kwenye akaunti ya Monicah Mbaraka, utakuta ya Kahama yapo, ya vikao yapo, na hata kwenye kundi la AGGCI nafikiri mnayaona. Sasa wale ambao hamuoni, basi ingia Monicah Mbaraka, subscribe pale, utakutana hata na ya vikao vilivyopita, hata haya tunayarusha, maana ni kanisa la kimataifa, ni kanisa la kiinternational, yote yanachukuliwa, tutarusha kwa ajili ya utukufu wake Kristo Yesu. Amen. Ya leo haya mpaka ya kesho, kila kitu. Sisi hatuna mambo ya siri siri, sisi tuko mambo ya kiinternational. Watumishi wa Mungu, Mungu awabariki sana. Tudumishe upendo, amani, furaha, msamaha na ushirikiano.
Ila mkuu, haya maswali ya utata utarusha na wenyewe.
Tuna maswali ya utata haturushi.
Kuna kitu wanaita kuedit. Kwa hiyo wanachambua, sisi tunarusha mazuri, hatuwezi kurusha haya mengine haya mengine. Nafikiri jamani, wale mnaoangalia, si mliona hata Kahama, kwani hayakuwepo ya utata? Yanapigwa chini, sisi tunarusha yaliyo mazuri tu. Amen. Kwa hiyo msiogope. Amina.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kuwa tumemaliza hivi kwamba watumishi tuko kwenye dunia ya utandawazi, dunia ya kizazi kama tunavyojua. Niombe ili sijui utalichukuaje, lakini ndivyo ilivyo. Tunaenda kufungua redio itakayosaidia. Redio ama habari ni sehemu ya kukuza huduma. Bwana Yesu atusaidie. Ni aina ya kitengo kinachosaidia sana kuvumisha, kukuza huduma ya kanisa la mahali pamoja, jimbo, kanda, taifa na kimataifa. Na redio hiyo tayari iko kwenye majaribio. Kwa hiyo nimeshindwa tu kuifungua sasa hivi kwa haraka haraka, lakini tayari iko hewani na kesho nitakusikizisha AGGCI FM Radio. Haleluya. Hii iko tayari nayo hapa napoongea hivi, nayo hapa tayari, na kuna vipindi tunavirusha tayari. AGGCI FM Radio iko hewani hata sasa.
Na kesho nitakwambia ufungue wapi na wapi usikilizie nyumbani kwako kule kule ulipo. Haleluya. Na tutakuwa tunachukua mahubiri. Tutakuwa tunachukua mahubiri ya wachungaji mbalimbali, kwaya mbalimbali, halafu tunaweka kwenye redio zinacheza hivyo. Haleluya. Hapo ndipo tulipo na tunaendelea hivyo, na mbele ya safari baada ya redio hii tutafungua TV. Jina la Bwana na libarikiwe. Nayokuambia haya, tuombe uzima, Mungu atusaidie haya yatendeke. Lakini kwenye redio tayari tutaendelea tu kuboresha iende katika masafa ya juu zaidi. Amani ya Bwana iwe pamoja naye. Asante sana. Mzee, mimi ndio nitaka nifunge hivi. Yes.
Ni la muhimu, nataka kuzungumza.
Baada ya baba.
Samahani, hatujapewa taarifa ya mchango tuliochanga,
Okay.
na ni muhimu na.